Akampulizia roho, thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Kwa hivyo asli na mwanadamu halisi ni roho yake, na ndiyo pale wanazuoni wa kimalezi wanatuambia aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha innama anta binnafsi la biljismi insanu, iendee nafsi yako na ukamilishe yale mazuri yake, kwa hakika wewe ni mwanadamu kwa nafsi wala si kwa kiwiliwili. Ndugu zanguni, mwanadamu anaona kwa roho kupitia macho, lakini anazungumza kwa roho kupitia ulimi, lakini vile vile mwanadamu anayafanya yote katika maisha yake ni roho ndiyo inayotenda kupitia kiwiliwili chake. Jauhar, mwanadamu halisi ni roho na wala si mwili. Na ndiyo maana tunafundishwa ya kwamba mwanadamu kabla ya ulimwengu huu wa roho na kiwiliwili alitanguliwa na ulimwengu wa roho. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema zaidi ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna roho zilipendana zikawa rafiki, na kuna roho zilikenzana zikawa adui. Roho ambazo zilipendana zikawa rafiki kule ni rafiki hapa duniani, na roho ambazo zilikenzana kule na hapa vile vile ni maadui. Fama talafat hunak italafat fi dunya wama tanakarat hunak tanakarat fi dunya. Ndiyo pale utamuona mtu kwa mara ya kwanza utampenda, utatamani ukurubiane, ukae karibu naye, lakini vile vile utamuona mtu kwa mara ya kwanza utamchukia, wala hupendi kukaa naye. Hii ni ishara ya wazi inayoturudisha katika ulimwengu wetu wa asili, ulimwengu wa roho. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii nafsi na roho alipenda ikamilike, lakini sharti la kukamilika kwake ni kuiweka katika chombo mwili. Na ndiyo maana mwanadamu anapokuwa katika tumbo la mama yake, ikipita miezi 4 anapuliziwa roho. Na wale wakubwa wakifuatilia hili watakuta ya kwamba mtoto huanza kucheza tumboni akiwa na miezi 4. Nataka kusema ya kwamba mwanadamu halisi ni roho wala si kiwiliwili. Ndugu zanguni, kuna maradhi ya kiwiliwili mengi. Kuna malaria, mkanda wa jeshi, ukimwi, naudhu billahi min dhalik. Leo hii tuna korona ipo milangoni kwetu. Maradhi ya kiwiliwili yanapoushambulia mwili, kikomo chake ni mtu kufa. Ni kitu cha kawaida, ni kitu simple. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ni kikombe kila mtu atakionja. Lakini tunafundishwa maradhi aina ya pili, maradhi ya roho na nafsi: umbea, kusengenya, uongo, kiburi, majivuno, al-ananiya, umimi. Haya ni maradhi ya kiroho. Kama ambavyo roho toka iumbwe imeumbwa ili iishi milele, wala hakuna kufa. Na mwanadamu anapokufa ni roho inatoka katika kiwiliwili. Kama roho ina sifa ya atajarrudi, kuishi bila kiwiliwili, ina maana maradhi yanapoikumba nafsi na roho na mtu akafa na kuondoka duniani, kama hakuyatibu maradhi yale ya nafsi na roho, maradhi yale yatabakia kuwa ni endelevu. Na tunachokisoma ya kwamba mwanadamu huwa anaadhibiwa kaburini, uhalisia ni kwamba kwa yule atakayekuwa na tadabbur na kufuatilia mambo kwa kina, roho ya mwanadamu ndiyo inayoadhibiwa. Na kwa kuwa uchungu halisi na ladha halisi ni ya roho wala si ya kiwiliwili, na hata kinachosikia ni roho wala si kiwiliwili, kwa hivyo tusipate shida pale ambapo tunasoma talakini, je, maiti anasikia au hasikii? Maiti ni lazima anasikia, kwa sababu kinachosikia ni roho na nafsi na wala si mwili. Bali Mtume sallallahu alayhi wa ali, baada ya vita vya Badr, Na wale makafiri mushrikuna waliouawa kuwekwa katika shimo moja, alionekana akiwasemeza akiwaambia, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, hivi mlikipata kile walioahidi miungu yenu ni kweli? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi Muhammad yale yote Mungu aliyoniahidi ni ya kweli. Wakatokea baadhi ya watu wakashtushwa, vipi Muhammad anazungumza na wafu? Akasema innahum la asma'u minkum, hawa wanasikia zaidi kuliko nyinyi mliokuwa hai. Ladha halisi ni ya roho wala si mwili, na maumivu halisi ni ya roho na wala si kiwiliwili. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na ndiyo maana sabaqat rahmatuhu ghadaba, huruma yake iko mbele kuliko hasira yake. Na kwa kuwa sharti la kutukubali sisi ni moyo au nafsi kuwa safi, kwa hivyo tutakapokuja au kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na nafsi zetu ni chafu, yaum la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hivyo sharti la sisi kukubaliwa na Mungu ni nafsi na moyo msafi. Tutakapokwenda kwa Mungu roho zetu na nafsi zetu ni chafu, na Mwenyezi Mungu anatupenda sana, atakachokifanya ni kuchukua roho zetu chafu na kuzitibu, na hazitibiwi isipokuwa ni kwa moto. Na wale wanaokujua mambo ya dhahabu na mfano wake wanafahamu ya kwamba dhahabu inasafishwa na moto, na kile inapochomwa katika moto inang'ara, inang'ara zaidi. Mwenyezi Mungu atazisafisha roho zetu. Allahu a'lam, ni miaka miwili, siku moja kwa Mungu kwetu ni miaka 50,000. Qur'an inatuambia utakaa miaka trilioni 1, Allahu a'lam. Lakini the end, mwisho, baada ya miaka trilioni 1 Mwenyezi Mungu atakutoa na atakuingiza peponi kwa kuwa ameshaisafisha nafsi yako. Inna min arrijali bahimatan fi surati arrajuli as-sami'i al-mubsiri fatinun likulli raziyatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'ur. Miongoni mwetu sisi kuna wanyama, wanyama ambao ukiwatizama maumbile yao ni wanadamu, wanatembea, wanazungumza, lakini inna min arrijali bahimatan, hao ni wanyama. Fatinun, ni werevu sana, likulli raziyatin fi malihi, katika biashara yake, kilimo chake, amevuna magunia mangapi, heka 10 alizozilima za mpunga au mahindi, amevuna ngapi, hasara ni ngapi, kontena la baskela lililotoa China ameuza ngapi, amepata hasara ngapi, faida kwa mwaka ni ngapi. Fatinun, ni werevu sana kuhusiana na masala ya biashara na mfano wake. Wa idha usiba bidinihi lam yash'uri, lakini hawatambui maendeleo ya imani yao, maendeleo ya ucha Mungu wao. Ndugu zanguni, tumefikia muda ambapo tunatakiwa turudi na kuzitathmini nafsi zetu na tujue ni vingapi tunavivuna kwa siku. Je, umeswali salatul laili tahajjud au hujaswali? Je, ni kwa nini nilipitwa na salatu subhi? Kuna dhambi gani nimeifanya Mungu akaninyima salatu subhi? Ni kwa nini kinachoitwa bahati ambayo ni taufiki ya Mungu hainijii kwangu? Tukienda kwenye interview wanatakiwa watu 10, tukienda watu 15 kufanya interview wanachaguliwa wengine, mimi naachwa. Kwa nini hatujiulizi mambo kama haya? Kwa hivyo tuwe makini, tusiwe ni miongoni mwa wale wasiotambua maendeleo ya kiimani na maendeleo ya kiuchamungu. Nimalizie kwa kusema korona iko mbele yetu. Allahu a'lam, hatujui ni wangapi watapona, wangapi watakufa, lakini sote tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, ikiwa nyinyi mtapatwa na korona, basi tambueni ya kwamba wao vile vile wanapatwa na korona kama ambavyo mnapatwa nyinyi. Tofauti yenu ninyi Waislamu mnaomtambua Mungu na kumwamini Mtume Muhammad ni kwamba tarjuna min Allahi ma la yarjun, ninyi mna Mungu, mnafanya mambo ya kheri, mnaswali swala tano, Mnakwenda kuhiji Maka, ninyi hamzini, ninyi hamli rushwa. Kwa hivyo tarjuna min Allah, mna mambo mnayatarajia kwa Mungu, mambo ambayo wenyewe hawayana. Ndio pale Sheikh aliposema tujirudi, tufanye istighfari, tumuombe Mungu sana, kwani kufa ni nini? Korona ikija tukafa ni nini? There is no any problem, hakuna tatizo lolote. Tatizo ni kipi umekitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfunike mzee wetu tuliomstiri muda mfupi uliopita kwa rehema yake iliyokuwa pana, na atusamehe madhambi yetu. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.
Wa